Septemba 13 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu ilieleza kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi kwa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. Mosi, katika ofisi ya Baraza la Mapinduzi ameteuliwa Daktari Juma Yakuti Juma kuwa naibu katibu wa Baraza la Mapinduzi. Pili, Ndugu Suleiman Ali Suleiman ameteuliwa kuwa naibu katibu msaidizi wa Baraza la Mapinduzi, Sera, Ufuatiliaji na Tathmini. Katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameteuliwa Daktari Othman Abasi Ali ambaye yeye anakuwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Katika ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, mosi, ameteuliwa ndugu Yusufu Abraham Yusufu kuwa kamishna wa idara ya fedha za nje. Pili, ameteuliwa ndugu Saumu Khatib Haji, yeye ameteuliwa kuwa kamishna wa idara ya bajeti, huku ndugu Haji Ali Haji ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya sera za kodi na fedha. Ndugu Suleiman Mohamed Rashid ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya uendeshaji na utumishi. Ndugu Mohamed Hassan Hamis ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mipango, sera na utafiti. Kwenye upande wa tume ya mipango, ndugu Saidi Abasi Ali ameteuliwa kuwa kamishna wa idara ya mipango ya kitaifa, maendeleo ya kisekta na kupunguza umasikini. Lakini pia ndugu Ahmed Makame Haji ameteuliwa kuwa kamishna wa idara ya ukuzaji uchumi. Lakini pia ndugu Hamis Isa Mohamed ameteuliwa kuwa ofisa mdhamini tume ya mipango Pemba. Upande wa kamisheni ya utalii ameteuliwa Daktari Mohamed Juma Abdallah kuwa katibu mtendaji wa kamisheni ya utalii. Lakini pia ndugu Hafsa Hamis Mbamba ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya masoko. Ndugu Aviva Isa Makame naye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mipango na maendeleo ya utalii. Uteuzi huu unaanza leo Septemba 13 mwaka 2021. Kwa update nyingine nyingi, endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.